Niliambiwa kwamba yeye kwa mfano hata kwao akisemwa au akiambiwa kitu ana act kuzimia.
Akifokewa. Okay.
Nikamwambia sasa wewe zimia humu ndani, alafu utashangaa mikanda itakavyotembea, utazinduka.
Madam ukauzi uliuanza kitambo eh? Eti wewe nimeshapata taarifa zako. Ukiambiwa kitu kama ukifokewa unajifanya umezimia. Sasa leo tukae hapa tuongee. Alafu uzimie. Itatembea mijeledi utaamka tu.
Utaamka tu, lazima uzinduke. Akanambia mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Yeye sasa mwenyewe.
Yeye mwenyewe akaja kwanza kujieleza. Nikamwambia unataka uniambie nini? Akaambia nataka unichanje dawa. Nikamuuliza dawa ya nini? Akanambia kichwa kinaniuma.
Dawa umezitoa wapi?
Nikamuuliza wewe aliyekuambia kwamba kichwa kikiuma tu unachanja dawa ni nani?
Unachanja dawa
Akanyamaza. Nikamwambia mbona mamako hajawahi kuniambia una shida hicho kichwa kwamba ukiumwa lazima kichanjwe? Nikamwambia umekaa hapa kwangu sasa, huu ni mwezi wa 6. Ushakuona ndani kwangu mtu anachanjwa dawa?
kwa sababu tu ya kuumwa labda kichwa au chochote.
Nikamwambia mimi mnanibeba hapa, mnanisogeza hivi na hivi, sio kuna nimechanjwa dawa. Mimi kwangu hizo biashara sina. Nikamwambia sasa kama issue ni kichwa, chukua panado hizi hapa unywe. Akasema mimi sinywi. Nikamwambia yule mwenzie, nikamwambia mchukulie maji ya baraka mle kabatini mpe. Akasema sinywi. Nikamwambia sasa nataka uniambie hizo dawa umezitoa wapi? Hizo za kuchanjwa.
Mtiti unaanzia hapo.
Umezitoa wapi? Jibu alilonijibu akamwambia tu nilikozitoa najua mwenyewe.
Msikilizaji, ngoma hii hapa. Binti anawekwa kati. Dawa unazotaka ni kuchanje kichwa ili kipone, umezitoa wapi? Anasema nilikozitoa najua mwenyewe. Kwa haraka haraka msikilizaji, hapo tutete hivi. Kwa haraka haraka unavyofikiria wewe msikilizaji, huyu binti inaweza ikawa dawa hizo alizitoa wapi na zinaweza zikawa ni dawa za namna gani? Maana mwenyeji wake wa pale anapoishi anasema mimi hizo dawa sizijui na wala humu ndani hatujawahi kutumia dawa za namna hiyo. Lakini yeye huyu binti anasema nilikozitoa hizi dawa najua mi mwenyewe. Wewe kwa haraka haraka msikilizaji, ingekuwa huyu binti ndo unakaa naye alafu unambananisha kuhusu hizo dawa anazosema umchanje, anakuambia dawa nilikozitoa najua mi mwenyewe, ungefanyeje? Lakini kwa haraka haraka ungefikiria ni dawa za namna gani? Niandikie maoni yako hapa ndani, nitayasoma. Maoni yako ukiandika, mimi nitayasoma. Kila mtu na mtazamo wake, lakini wewe unayefuatilia pia kupitia YouTube, na wewe andika maoni yako hapa hapa YouTube kupitia Fidia Tinga. Lakini wewe ambao unasikiliza kupitia Adonai FM 101.7, andika maoni yako, mimi nitayasoma. Mwanangu, ngoma linagongea hapo. Dawa najua mimi nilikozitoa. Alisema nini? Alibananishwa vipi? Je, alisema alikozitoa dawa ama ilikuwaje? Tunaendelea kufahamu. Madam Agatha akiendelea kutupatia mkasa huu wa maisha yake, na mimi ninayekuletea haya naitwa Fidia Tinga. Madam Agatha, tumembadanisha sasa binti huyu hapa.
Abe. Baada ya kunijibu hilo jibu, nikamwambia tu na niliyekuwa nakutafuta ni wewe. Nikamwambia ni mimi kwenye maombi yangu na kila kitu nilikuwa natafuta Mungu anionyeshe, lakini sasa nimeshakupata. Na wakati naongea hivyo, yeye amekaa kiti cha pembeni, akawa tayari ameshakata network.
Kama amezimia tena ama
Amekaa tu pale lakini hayupo. Yaani ni kama tu gogo fulani limekaa. Baadaye nikamwambia yule mwenzie, nenda kaniletee mabegi ya huyu yote aliyokuja nayo.
Yaani akawa ameganda,
Ameganda, yani hajitambui. Ila amekaa tu kwenye kiti, ametoa macho, apepesi wala nini, ametoa tu macho.
anatazama macho. Yaani ni sawa na kusema ni sawa na mtu aliyekata roho.
Ametoa tu macho.
Ameganda atikisiki. Wala macho hayatikisiki.
Wala hayatikisiki. Kwa hiyo nikamwambia mwenzie niletee mizigo ya huyu yote, akaleta, nikamwagia maji ya baraka, nikaanza kusachi nguo moja moja, sikukuta kitu, lakini nilikuta vibegi vile vya Tunawapaga watoto wa chekechea vile vibegi vya daftari vidogo vile.
Vile vibegi vidogo.
Lakini ndani yake kulikuwa na kitaulo na kidaftari, hivi vidaftari vidogo vya shilingi 100 vile.
Twende taratibu mama. Vitu tunavyovikuta humo kwenye begi sasa. Wakati una search vitu vyake, nia yako umbebeshe aondoke, ama nia yako uangalie vitu vilivyomo.
Nilikuwa nataka nijue umo kwenye begi kuna nini. Kama yeye amezima, nikawa nataka kujua hizo dawa anazozisema zipo kwenye begi au ni nini.
Yeye amezima pale.
Kwa hiyo nikakuta hicho kibegi, kufungua nikakuta kidaftari na kitaulo tu kidogo, vile vienkachifu vya vitaulo vile siku hizi sivionioni. Amekunja, lakini kile kibegi kilikuwa ni kizito. Ukinyanyua unaweza kusema mle ndani kuna zege kilo 3.
Yaani kibegi ni kidogo lakini kina uzito.
Na ndani kuna kidaftari cha shilingi 100 na kitambaa.
Yaani uzito wote unaouona wewe ni kama wa kilo 3 hivi ya mawe, lakini ukiangalia ndani kuna kidaftari kidogo cha 100 na kitaulo kienga chief kidogo.
Na kitaulo. Kwa hiyo kwa sababu mwenyewe na hivi nilikuwa siwezi kusimama kufanyaje, nimekaa nikawa nakagua. Ndio
Lile daftari lilikuwa lina vitu gani ndani?
lile daftari kwanza juu lilikuwa limeandikwa Safari 2018.
Safari 2018 ndio daftari limeandikwa pale nje.
Limeandikwa pale juu.
Limeandikwa kwa wino.
Kwa hiyo mle ndani nikaanza kusoma, ndo ameandika mle taratibu zao, ameandika na grupu lake na amekuja kufanya nini na grupu lake wanaoshirikiana wenzake aliwataja, lakini pia walikuwa hawatumii yale majina kama vile wewe una fidia, una jina lako jingine la kazi nyingine. Kwa hiyo yeye pia alikuwa hatumii jina lake ile ambayo tunamfahamu.
Yaani kwenye lile daftari kumeandikwa mipango sasa ya kichawi. Alafu kwenye lile daftari jina lililoandikwa sio lake yeye mnalolifahamu nyie.
Ndio ana jina lake na wale wengine wote. Kwa baada ya kumbana aliniambia huyu ni fulani, huyu ni fulani, lakini mle majina yale ambayo majina ni tofauti.
Majina ni tofauti.
Kwa
Na kwenye daftari mipango iliyokuwa imeandikwa mle mojawapo unayokumbuka.
na sijawahi kusahau mpango hata mmoja, kwa sababu kwangu pia ilikuwa ni surprise. Yaani ameandika safari 2018, akaandika orodha ya wale wenzake.
Orodha sasa ya washiriki wa huo mpango.
Akaandika makao makuu yao yako chini ya maji Ziwa Nyasa. Akaandika huwa wanaenda kuchukua dawa Msumbiji, lakini ule mwaka walikuwa na plani ya kwenda India.
Huo mwaka.
Kwenda India nafikiri kwa nani. Mpaka nikawa namtania kusema mimi hapa natafuta sponsor nipeleke India kwa issue ya mgongo.
Kwa issue ya matibabu.
Kumbe upo.
Wenzetu mnafika mpaka India.
Ngamba kumbe upo tu humu ndani. Mimi napata shida. Kwa hiyo
Chopa kumbe lipo humu humu ndani, chopa la kuendea India. Mipango imeandikwa pale.
imeandikwa. Baadaye nikampigia mama yake, nikamwambia huyu mtoto unamfahamu vizuri? Akasema yeye, nikamuelezea naye akawa ananishangaa.
Na mipango iliyoandikwa?
Ipo, nikaanza kumsomea naye akawa ananishangaa. Basi kwa sababu sasa mwenyewe nilikuwa niko kwenye ile hali, unajua hata ile nguvu ya kuomba huna, alafu pia tayari umesha panic. Yaani kumbe humu ndani
Naishi na mtu wa namna hii bila kujua.
hakuko salama. Nikampigia kakaangu mmoja, nikamwambia kaka, naomba uje nyumbani, kuna issue moja unisaidie, kuna dharura imetokea. Akaniambia nakuja. Baadaye nimekaa kama nusu saa haji, nikamwambia basi kama hauna gari basi ngoja tukufate. Lakini nikawa nafikiria kwamba kumbeba huyu binti kumpeleka kwenye maombi tusingefika. Naweza kushangaa gari chali kule.
Kwamba mkahofia hapa tukisema tumbebe tena kwenda kwenye maombi hapa, anaweza wenzake wakafanya mipango tu, hata yeye mwenyewe akawashtua wakategesha ajali.
Na wakati ule sikuwa nimesimama kwenye maombi kama nilivyosimama sasa. Kwa hiyo baadaye yule kijana alikuja, tumeongea, nikamwambia nimekuita kwa ajili ya huyo mtu hapo.
Kamueleza issue nzima,
Akasema nilivyoingia tu nimeona.
kuna hali ambayo sio ya kawaida.
Kwa hiyo baadaye alivyoenda kumgusa akaanguka yule binti.
Wakati huo alikuwa bado ameganda pale pale.
Yaani ni karibu saa nzima ameganda tu pale.
Baada ya kuguswa tu ndo anaanguka.
Anaanguka. Kwa hiyo akafanywa maombi sana, baadaye akafunguliwa. Alieleza kwa sababu alikuwa na miwani, alikuwa na hizo dawa, alikuwa na pete.
Kwa hiyo vyote alikabidhi vikachomwa. Na kila kitu kilikuwa na kazi yake. Ile miwani baada nikuja kumhoji siku ya pili sasa.
Na mimi nitaniseme hapo sasa mama, ni bora utupitishe tujue tu hiyo miwani. Miwani ilikuwa ina kazi gani na hivyo vitu vingine kwa maelezo ambayo pia uliyapata baada ya kuwa aliwaeleza. Miwani ilikuwa ina kazi gani na hivyo vitu vingine.